Kwa nyuma kule unachokiona ni ziwa Burigi na ndio kiini cha sehemu ya jina la hii hifadhi, maanake inaitwa Hifadhi ya Taifa Burigi Chato. Hifadhi hii inaanzia wilaya ya Biharamulo, inapita pembeni pembeni mwa wilaya ya Muleba, wilaya ya Chato, inakwenda all the way mpaka wilaya ya Ngara pamoja na wilaya ya Karagwe mpaka mpakani mwa nchi yetu kwenye mto Kagera, ambapo tunapakana kule kaskazini zaidi pamoja na kaskazini zaidi tunapakana na nchi ya Uganda, lakini kwa upande wa magharibi tunapakana na nchi ya Rwanda. Kwa hivyo ni hifadhi ambayo kadri tunavyoendelea kuimarisha ulinzi lakini pia shughuli za kiutalii, tuna uhakika itapata wanyama wengi sana, kwa sababu ina forage ya kutosha, malisho ya kutosha kama unavyoona, lakini pia inaruhusu kupokea wanyama wengi. Ina kilomita za mraba zaidi ya 4700 ambazo ni nyingi sana kwa kweli. Na sasa hivi tumeshaleta simba hapa na lengo letu ni kuwa reintroduce, walikuwa wamepotea kwa sababu hifadhi hii ilipovamiwa na wafugaji kutoka nchi za jirani, waliua wanyama wote wakali ambao walikuwa wanakula pia mifugo yao. Kwa hiyo simba walitoweka. Sasa tumeanzisha program ya kuwa reintroduce na tayari tumeishaleta familia moja ya simba, One Pride of Lions, kutoka hifadhi ya taifa ya Serengeti. Iko hapa ndani ya hifadhi, lakini bado ipo kwenye uzio, hatujaiachia rasmi. Baada ya wiki 2 hii pride ya simba tutaiachia, kwa hiyo simba atakuwa ameshakuwa reintroduced kwenye hifadhi hii. Lakini pia tumekamilisha utafiti wa kuleta faru weusi. Malisho ni ya kutosha, na hii hifadhi ni traditionally ni nchi ya faru. Kihistoria kulikuwa kuna faru wengi sana katika hii hifadhi. Lakini pia hifadhi hii tumeamua kwa mara ya kwanza katika nchi yetu kuintroduce faru weupe. Bado utafiti unaendelea namna ambavyo wataweza kuishi katika hifadhi hii, hawakuwahi kuwepo kabisa, lakini tunaona kwamba mandhari yake, ukubwa wa hifadhi, lakini pia nature ya faru weupe kwamba wanazaliana kwa wingi sana na kwa haraka sana, itatusaidia sana kukuza idadi ya faru katika nchi yetu, lakini pia kuendelea kuwahifadhi kwa ujumla wake kwa faida ya dunia nzima. Kwa sasa faru weusi tunao kama 160 na kitu hivi, ni wachache sana, lakini sababu inayopelekea kuwa na faru weusi wachache ni kwamba walikaribia kutoweka kabisa. Kwa hivyo tumeanza jitihada za kuwarejesha, lakini faru weusi hawatunzi vizuri sana watoto wao. Kwa hivyo watoto wanaliwa sana na fisi na predators wengine mbalimbali, kwa sababu anawaacha watoto mbali. Yani faru mweusi sio mama mzuri mlezi, lakini faru mweupe wanalinda, wanakaa katika familia kubwa, katika herd kubwa, na kwa hivyo watoto wanaweka katikati, watoto wanakuwa salama, hawaliwi na fisi na wanyama wengine, tofauti na faru weusi. Kwa hivyo kama tukileta faru weupe tutakuwa na uhakika ndani ya kipindi kifupi tu idadi ya faru nchini itaongezeka kwa kasi. Kwa hivyo tumekusudia kukamilisha utafiti huo, lakini pia tupate vibali vya jumuiya za uhifadhi za kimataifa kama IUCN CITES ili tuweze kuwaleta faru weupe katika nchi yetu ambao hawakuwahi kuwepo kabisa katika nchi hii. Yaani kwamba Tanzania sio range state ya white rhinos.